Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa mara nyingine tena tumefika katika eneo hili la Kaloleni na sasa hivi tuko katika kijiji cha Miongoni, sio? Yeah. Tuko katika kijiji cha Miongoni na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuutekeleza au kuendeleza mradi wa maahawati wetu kutoka Oman, mradi ambao ni kusambaza maji katika vijiji takriban 20 katika maeneo haya ya Kaloleni. Alhamdulillah, hivi sasa tumefika katika kijiji hiki na alhamdulillah twaona watu wanajitayarisha kubeba maji. Kapenda tuambie maahawati wetu hawa ambao wameweza kuanzisha mradi wetu kama huu katika siku 10 hizi za Ashru min Dhulhijja. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Wallahi ni jambo kubwa sana sisi kuja kuleta maji katika maeneo kama haya. Mimi licha kuyanywa maji ya maeneo kama haya, hata kutawadhia nimetawadha kwa taabu, nimesukutua. Sawa. Nimesukutua yani kwa taabu, yani ni udongo mtupu. Yani wewe wasukutua yani maji utadhani wana uji. Kwa hivyo wallahi ni jambo la kheri sisi ikiwa mara kwa mara tutakuwa tukileta miradi kama hii katika maeneo kama haya, na hususan ikiwa kutapatikana solution ya kudumu ambayo ni kuwachimbia visima, ambapo visima kama hivyo ni kama tulivyoeleza ni gharama kubwa kuchimba katika maeneo kama haya, ni gharama kubwa, si chini ya milioni 1, lakini ikiwa watajitokeza wale ambao wana uwezo wa kulifanya hilo, basi wallahi watakuwa wamefanya kheri kubwa sana, kheri kubwa sana. Jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imam rusuli wa ba'd. Naam, tunamshukuru Allah azza wa jalla ambaye kwamba amekwenda kutujalia sisi kutuweza kutuletea baraka kama hii, neema kama hii. Wallahi hili ni jambo kubwa na ni jambo ambalo kwamba limekwenda kututia moyo sisi wakazi wa Mihingoni kwa Jahazi, na shukrani yetu kubwa ni ya kwamba Allah aweze kuwazidishia wale ambao kwamba wameungana kwenda kutuletea msaada kama huu. Mwenyezi Mungu inshallah wale wote waliotangulia mbele za haki aweze kuwahifadhi, na yule ambaye kwamba amepungukiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie inshallah. Na tungependa sana shukrani za dhati ambazo kwamba tungezitoa ni kwamba watu kama hawa wametoka mbali, wameenda kusafiri na kwenda kutuletea maji. Ni muda mrefu ambao kwamba tumekuwa na uhaba wa maji na shida hii imekuwa ni yenye kuendelea, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaambiwa muda wote hamwachi mja wake. Basi wakati kama huu watu kama hawa wamekwenda kujitolea, insha Allah Mwenyezi Mungu awazidishie, wasiweze kwenda kukoma, bali waweze kwenda kuendelea na msaada kama huu, watusaidie insha Allah. Na pia kama ilivyopendekezwa, waweze pia hata kama kutakuwa na uwezo wa kutuchimbia visima au kutuletea hata kama ni matangi katika msikiti ili tuweze kusaidika insha Allah. Basi shukrani zetu ni ya kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie na tutazidi kuwaombea dua Mwenyezi Mungu pale palipopungua insha Allah awaongezee insha Allah. Basi kwa hayo machache Mwenyezi Mungu awajalie minal ladhina stami'u alqawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu awafungulie pepo zao, Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri katika maisha yao. Mwenyezi Mungu awajalie riziki zao ziwe za halali. Mwenyezi Mungu insha Allah awajalie waweze kwenda kuingia katika pepo yake insha Allah. Amin, amin, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.